Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, nisomee kwa jina la Yesu.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Marko sura ya 11 mstari wa kwanza. Nitasoma hadi mstari wa 3.
Hadi mstari wa 3. Ndiyo.
Nitasoma. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anahitaji, Bwana anamhitaji, na mara atarudisha tena hapa.
Sema atamrudisha.
Atamrudisha tena hapa.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako, Bwana Yesu akurudishie furaha ya wokovu.
Furaha ya wokovu.
Mwambie tena,
Bwana Yesu akurudishie furaha ya wokovu.
hata kama yuko mbali, mtamkie akiwa mbali hivyo hivyo, mgeukie, mwambie Bwana Yesu.
Akurudishie furaha ya wokovu.
Tena tena,
Bwana Yesu akurudishie furaha ya wokovu.
malizia wako wokovu wako.
Bwana Yesu akurudishie furaha ya wokovu wako.
Soma tena Zaburi sura ya 51 mstari wa 12. Zaburi sura ya 51 mstari wa 12.
Zaburi sura ya 51 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu Mungu mkuu.
Amen. Safi.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Rudia tena.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Leo Yesu atakurudishia furaha ya wokovu wako.
Amen.
Na Yesu anakwenda kukutegemeza kwa roho ya wepesi.
Amina.
Uwe na wepesi katika kila jambo la maisha yako.
Amen.
Ukifanya biashara kuwe na wepesi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Urudishiwe furaha ya nini? Ya wokovu. Mwambie mwenzako wokovu ni furaha.
Wokovu ni furaha.
Mwambie tena wokovu ni furaha.
Wokovu ni furaha.
Mwambie wokovu sio masikitiko.
Wokovu sio maskini.
Mwambie wokovu sio huzuni.
Wokovu sio huzuni.
Mwambie wokovu sio mawazo.
Wokovu sio mawazo.
Wokovu ni furaha.
Wokovu ni furaha.
Sema Bwana Yesu, leo narudisha furaha ya wokovu wangu.
Bwana Yesu, leo narudisha furaha ya wokovu wako.
Hebu tamka, tamka, omba, omba, omba. Omba Yesu, leo narudisha furaha yangu ya wokovu irudi kwangu. Furaha ya wokovu irudi kwangu. Furaha ya wokovu irudi kwangu. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo adui alichukua furaha ya wokovu, leo hii furaha ya wokovu inarudi. Inarudi kwenye maisha yangu, inarudi kwenye uchumi wangu, inarudi kwenye afya yangu, inarudi, inarudi, inarudi. Leo hii urudishiwe furaha ya wokovu, urudishiwe furaha ya wokovu. Uone furaha, uone furaha, uone furaha, uone furaha, furaha ya kumtumikia Yesu, furaha ya kuokoka, furaha ya kuwa madhabahu uzima na amani, furaha ya kumwamini Yesu, furaha ya kumtumikia Yesu iwe ndani yako. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwako sasa, iwe kwako sasa. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea, Yesu anakutendea. Unapokea Leo unapokea leo, sema inakuwa kwangu leo. Yesu unanitendea leo, inakuwa kwangu leo, ninapokea leo. Furaha yangu inatimizwa, furaha yangu inatimizwa leo, furaha yangu inatimia leo, furaha yangu inatimizwa leo, inatimizwa leo, inatimizwa kwenye ndoa, inatimizwa kwenye kazi, inatimizwa katika afya, ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nyosha mkono wako juu, sema Yesu unaweza.
Yesu unaweza.
Sema narejeza njia zangu za kukalia.
Narejeza njia zangu za kukalia.
Tumesoma kitabu kile cha Marko sura ya 11. Tumeona pale ambavyo Yesu anawaagiza wanafunzi wake akiwaambia tena akiwatuma wawili wawili. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Halo. Hata kwenye ndoa Yesu aliweka wawili kwa ajili ya Injili. Akasema watakuwa mwili mmoja ili waitangaze nini? Injili. Sema amen. Furaha mojawapo ya ndoa Yesu aliiweka ili watu wakafanya nini? Wakahubiri Injili. Sio kuzaa tu, lakini pia kutimiza mapenzi ya Yesu. Kama mapenzi ya kimwili yapo, lazima na mapenzi ya Kristo yakatimizwe hata katika ndoa yako. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tunaona Yesu anawatuma hawa watu wawili wawili wawili, anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji. Nendeni mpaka kwenye kile kijiji. Wakati Petro anavua samaki, aliambiwa tupa nyavu mpaka kilindini. Sasa kwenye kilindi chako wewe ni kijiji. Inawezekana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mahali ambapo walikuwa wamefunga nafsi yako panaitwa kijiji. Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaona mtu anaota yuko mjini, lakini anaota ndoto yuko maporini. Halo?
Amen.
Mtu hana shamba, hata sio mkulima, lakini anaota anaenda analima, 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 analima. Basi kama ni mara moja labda Yesu alikuwa anaweka tafsiri nyingine, lakini we kila siku ni kulima tu. Tena kuna watu ambao wana ndoto mbaya zaidi, yaani hata akiamka anaamka na miguu ina matope. Halo? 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 Sema nafsi yangu inatoka kijijini.
Nafsi yangu inatoka kijijini.
Sema amen.
Amen.
Sema inatoka katika kila kifungo.
Inatoka katika kila
Sema inatoka katika kila kifungo.
Inatoka katika kila kifungo.
Kilichofichwa, kilichowekwa, kinaondolewa.
Kilichofichwa, kilichowekwa, Kinaondolewa.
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 Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu anamwambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji kinachowakabili, katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Asiyepandwa na mtu maana yake alikuwa bado hajamilikiwa, hajapata utawala wa Kristo katika maisha yake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa kumilikiwa. Sema kumilikiwa.
Kumilikiwa.
Sema kumilikiwa.
Kumilikiwa.
Hakuna mtu ambaye hajamilikiwa. Kila mwanadamu aliye kwenye hii dunia kamilikiwa. Halo?
Amen.
Ndio maana mwingine unakuta anasema hiyo ni dini yangu. Safi kabisa, hongera, umemilikiwa. Sema amen.
Amen.
Dhehebu langu, safi kabisa, umemilikiwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa Yesu anahitaji umiliki ndani ya watu. Anasema nendeni mtakuta mtu ambaye hajamilikiwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na huyo mtu ana vifungo lakini bado hajamilikiwa na Yesu.
Amen.
Kuna watu wengi wana vifungo lakini bado hawajamilikiwa na Yesu. Kuwa Mkristo, kuitwa tu jina la Mkristo haimaanishi umemilikiwa na Kristo. Kumilikiwa na Kristo ni kutawaliwa na Kristo. Sema amen.
Amen.
Kuwa Mkristo ni kutawaliwa na Kristo. Ndio maana yake. Unaposema mimi ni Mkristo, kuna watu ukimuuliza mimi ni Mkristo, tena wengine wanaongezea kabisa Mkristo safi. Mkristo safi ni Mkristo aliyemilikiwa na Kristo.
Amen.
Umemilikiwa kwenye kipato, umemilikiwa kwenye ndoa, umemilikiwa kwenye afya, umemilikiwa kwenye kila eneo.
Amen.
Watoto wako wamemilikiwa na Kristo. Ndio maana ya Mkristo. Sema amen.
Amen.
Afu Yesu ni mfalme. Yesu ni nani?
Mfalme.
Eh?
Ni mfalme.
Hatukupiga kura kumchagua. Nani alipiga kura kumchagua Yesu?
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Yesu ni mfalme. Yeye ni nani? Ni mfalme. Kama ni mfalme, lazima atumiliki.
Ndio.
Mwambie mwenzako, kama Yesu ni mfalme kwako, lazima akumiliki.
Kama Yesu ni mfalme kwako, lazima akumiliki.
Kumilikiwa ni kutawaliwa.
Amen.
Kumilikiwa ni kufanya nini?
Kutawaliwa.
Eh?
Kutawaliwa.
Hebu nataka nione hapa. Wangapi wanataka kutawaliwa na Yesu?
Amen.
Neno gumu rahisi? Eh? Rahisi. Wangapi wako tayari kutawaliwa na Yesu?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uzuri ni kwamba Yesu akikutawala hautarogeka wewe.
Amen.
Yesu akikutawala magonjwa yataisha kwako.
Amen.
Hiyo ndo faida. Yesu akikutawala hakuna chuma ulete kwenye kipato chako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukishatawaliwa na Yesu, maana yake wewe una garanti ya ushindi.
Amen.
Neno garanti maana yake uhakika, kitu kinachodumu.
Amen.
Kitu ambacho ni endelevu, kitu ambacho kinaendelea. Hata wewe ni shahidi, ukienda dukani, ukienda popote, unatafuta kitu kinachodumu. Sema amen.
Amen.
Unasema natafuta kitu ambacho hakiharibiki haraka. Ndio maana wanauza mabidhaa yale, mafriji, wanauza ma TV, wanini, wanakupa na garanti. Wanasema tunakupa hii garanti, ukinunua kama ndani ya mwaka ikaharibika turudishie, tunakupa mpya.
Amen.
Nani mwenye garanti ya Yesu hapa?
Amen. Amen.
Sema amen kubwa. Maana yake una uhakika wa kutokuharibika, ndio maana yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwenye garanti ya Yesu maana yake ana uhakika hawezi kuharibika.
Amen.
Wachawi hawatakuharibu.
Amen.
Afya yako haitaharibika.
Amen.
Uchumi wako hautaharibika.
Amen.
Ndoa yako haitaharibika.
Amen.
Watoto wako hawataharibika.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu anasema mtakapoenda kule mkamfungua, mfungueni. Penda sana hilo neno, Yesu alitumia sana. Ngoja nikusaidie. Sema amen. Mara nyingi kwenye watu kufunguliwa, Yesu hakuwafungua watu, akatuma wanafunzi wakaambia fungueni. Hata Lazaro, ni kweli Yesu alimfufua nani?
Lazaro.
Ni kweli Yesu alimfufua nani?
Lazaro.
Lakini Lazaro hakufunguliwa na Yesu, akafunguliwa na kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo.
Amen.
Akasome Biblia yako. Yesu alifanya kazi ya kumfufua na Eh?
Lazaro. Lazaro.
Lakini kumfungua akawapa kazi ya kina Petro, akawapa kazi mitume, akasema mfungueni Lazaro. Watumishi wale wakaenda wakamfungua mikono, wakamfungua uso, wakamfungua miguu.
Amen.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen hapa. Na mimi Yesu amenipa nguvu ya kufungua uso wako, kufungua mikono yako, kufungua miguu yako. Sema amen. Ili kila ambacho kilikuwa kimefungwa kikafunguke kwa jina la Yesu. Kikafunguke kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ni kweli Yesu ndo anaokoa. Ni kweli. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanasemaga ninyi watumishi, kwani ninyi ndio mnaookoa watu, si Yesu? Nakupa tiki, kweli ni Yesu anaokoa, lakini kufunguliwa utafunguliwa kupitia sisi.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Kwa Yesu anamwambia mkamfungue, mkafanya nini?
Mkamfungue.
Uwe.
Alafu mkimfungua kuna watu watawauliza, mbona mnamfungua? Mtamwambia Bwana Yesu anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Muulize mwenzako. Muulize mwenzako, nguvu ya kupenda wokovu tangu ulipookoka ipo mpaka sasa, inaongezeka au inapungua?
Nguvu ya kupenda wokovu tangu umeokoka hata sasa ipo, inaongezeka au inapungua?
Muulize tena.
Nguvu ya kupenda wokovu
Unaona hata kutamka umeshindwa kwa sababu inakugusa penyewe kabisa.
hata sasa.
Yaani hata kutamka umekuwa mzito kwa sababu unaona kabisa yani ni kama unaambiwa wewe. Nimesema muulize mwenzako. Sema amen.
Amen.
Hata kama yuko mbali wewe muulize. Mwambie tangu ulipookoka, ulipopokea wokovu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Au tangu ulikuja madhabahu Uzima na Amani, nguvu yako ya furaha ya wokovu inaongezeka au inaporomoka?
Inaongezeka. Inaongezeka. Inaongezeka.
Kama inaongezeka, jua ya kwamba furaha ya wokovu wako inatimia. Furaha ya wokovu wako inatimia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Wale wanaojua maana ya wokovu vizuri kabisa, mtu anapokuwa ameokoka kuna kuwaga na kakitu fulani ndani yake. Yeah. Hajaambiwa hawai ibada, lakini ukuta kuna kakitu kanamuwaisha. Sema amen.
Amen.
Hajaambiwa na mtu atoe fungu la 10, lakini anakuta kila fungu la 10 moyo unauma. Hajaambiwa na mtu, hata moyo kanauma, akila zaka moyo hamna mtu amemuona, wala hamna mtu amemuona kama amepokea hicho kipato, lakini kuna kakitu ndani kanamuuma, kanamwambia wewe uwe mwaminifu, wewe uwai, wewe. Kuna kamsukumo ndani. Kale kamsukumo kanatakiwa kaongezeke na kaendelee kila siku kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana watu wengi ukikuta anataka kuporomoka kiroho, utakuta anakuambia kabisa, mimi hata hamu ya kuomba ikaisha. Mimi hata hamu ya ibada ikaisha. Wanasema kabisa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jua tayari kuna kitu kimeibiwa kwenye wokovu wako. Kuna kitu umenyang'anywa kwenye wokovu wako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima uongezeke. Kama vile ambavyo unatamani kila siku uongezeke kwenye kipato, unatamani uongezeke kwenye maendeleo, ndio hicho hicho pia unatakiwa kuongezeka katika wokovu. Furaha ya wokovu wako ipate kurudi.
Amen.
Sasa nisikilize, mtu yote ambaye furaha ya wokovu wake inarudi nyuma, maana yake ameshambuliwa. Ambayo nitumie neno kali, maana yake amelogwa.
Ndio.
Okay, niongeze maneno makali, maana yake anatumikishwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, ngoja niwape siri za kiroho. Unaposema, kwa mfano unaposema leo unaenda madhabahuni, kitendo cha kusema naenda madhabahuni unapiga hatua hivi, umeshaacha mapepo karibu 2000 kwa nyuma.
Amen.
Ukija hapa tunamalizia 4, 3, 5.
Amen.
Lakini mapepo 2000 yameshaondoka.
Amen.
Uliposema tu naenda madhabahuni, tayari mtu yote aliyechezewa, aliyerogwa, aliyeharibiwa maisha, anaposema naenda maombi, kitendo hicho tu, sio kabla, hata kabla ya kuombewa, anaposema tu naenda maombi nikaombewa, tayari ameanza kufunguliwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Maana yake kama kuna ufalme wowote wa giza uliokuwa umefunga maisha yako, unaanza kuondoka ule ufalme wa giza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay. Kifungo ni kama pori lenye wanyama wakali. Mtu aliyefungwa ni kama pori lenye wanyama wakali. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini dawa ya wanyama wale wakali, ukiwasha moto. Ukiwasha moto kwenye ule msitu, ukawasha moto kwenye lile pori, ukawasha moto, hata angelikuwa mnyama mkali namna gani, utaona ule mnyama anakimbia ule moto.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Heri yako wewe. Sema amen.
Amen.
Kama unaenda unarudi, maana yake wewe ni moto, ndio maana moto haukuchomi. Maana yake moto unakung'arisha zaidi.
Amen.
Kama Shadrach, Meshach na Abednego walipoingia kwenye moto wakang'aa zaidi kwa sababu wao ni moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini unakuta mtu mwingine, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Mtu mwingine anakuja mara moja. Labda kwa mfano amekuja mara moja akaombewa, yale maroho yakatibuka ndani yake. Na baada ya hapo ukashangaa umuoni tena madhabahu. Sio yeye. Yale maroho yanamnyima. Kwa nini unatupeleka kuchomwa? Kwa nini unatupeleka tukafunguliwe, tukatolewe? Kwa hiyo yanamzuia. Kwa hiyo inatokea vikwazo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini kunatokea upinzani mahali popote? Sasa nakupa siri hii, nakupa siri. Mahali popote ambapo Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu amekupa neema ya kufunguliwa kwako, neema ya kubarikiwa kwako, lazima kuwe na changamoto.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Changamoto hii sizungumzii changamoto ya uchumi, sizungumzii changamoto ya afya. Nazungumzia changamoto katika maisha yako ya wokovu. Kunakuwa na upinzani. Na ule upinzani, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sio upinzani wa kutoka kwa baba wa kiroho na kwako, huo sio upinzani. Sizungumzii upinzani huo. Nazungumzia ndani ya mtu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo. Halo.
Amen.
Nimewahi kushuhudia watu wengi, unakuta anakuja anashuhudia, nilipata vikwazo lakini nikasema nijitahidi nije, nikaja, kumbe nimekuja kupona, sikujua.
Amen.
Maana yake zile nguvu za giza huwa zinajua wapi kuna moto, wapi hakuna moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mahali ambapo hapana maombi, mahali ambapo hapana moto wa Yesu, hakuna mtu kufunguliwa, hakuna mtu kuponywa, hakuna mtu kutolewa pepo, kwa sababu ni baridi.
Amina. Amina.
Kuna watu wanatuambia, huwa wanasemaga unapoabudu tulia, hatuwezi kutulia. So mochwari ndio sehemu ya kutulia.
Amen.
Madhabahuni ni sehemu ya kushangilia, ni sehemu ya kumtukuza Yesu, ni sehemu ya kumuinua Yesu. Mwambie mwenzako, uliwahi kuona mochwari watu wanapiga kelele?
Ushawahi kuona mochwari watu wanapiga kelele?
Hapana. Hata waliofiwa wanaolia wanalia kwa mbali.
Amen.
Wanalilia kwa wapi? Watu wakifika tu eneo la mochwari, kimya, utulivu. Utakuwa umeambiwa nyamazeni. Hamna mtu aliyesema nyamazeni, wananyamaza. Kwa sababu ni nini? Ni sehemu yenye wafu. Umeelewa?
Amen.
Ukiwa na ibada ya kutulia tu hivyo, maana yake ni mochwari.
Amina. Amen. Amen.
Ila sisi ibada zetu lazima tuseme amen, tuseme haleluya, tuseme Yesu anaokoa, tuseme Yesu anafungua, tuseme Yesu, maana tupo hai, tupo hai, tupo hai, tupo hai. Ndio maana wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa. Unaambiwa weka vigelegele, unaambiwa piga makofi, unaambiwa ruka juu. Huo ndio uzima, hiyo ndio baraka, huko ndio kufunguliwa. So ibada unatulia hivyo, unaambiwa fanya, ukifanya dhambi wewe nyoosha. Ukifanya hiyo ukageuza shingo, hiyo dhambi, usigeuze shingo dhambi, nyoosha tu hivi, unanyoosha tu. Hiyo hapana. Hiyo ni nusu maiti.
Amen.
Yesu akupe nguvu.
Amen.
Sema Yesu.
Nirudishie furaha ya wokovu.
Yesu nirudishie furaha ya wokovu.
Sema tena, Yesu nirudishie furaha ya wokovu.
Yesu nirudishie furaha ya wokovu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Uko tayari kurudisha furaha ya wokovu wako?
Amen.
Ukapata uzima, ukapata uponyaji, umerudisha furaha ya wokovu wako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uchumi wako ukaenda vizuri, biashara yako ikaenda vizuri, ukawa na mtaji wako unaongezeka, uporomoki, maana yake umerudishiwa furaha ya wokovu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Upendo, mapenzi, kujaliana kwenye ndoa kukirudi, maana yake Yesu amekurudishia furaha ya wokovu.
Amen.
Watoto wako wakifaulu masomo, maana yake Yesu amekurudishia furaha ya wokovu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Ndio maana mimi naamini hivyo, sijui wewe unavyoamini. Mimi naamini hivyo ya kwamba yeyote aliye Sefania sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20. Karibu.
Sefania sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Ehe.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
Mhm.
Atakutuliza katika upendo wake.
Ehe.
Atakufurahia kwa kuimba.
Ehe. Ndiyo.
Nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedhea kwao.
Ehe. Eh. Eh. Mm. Mhm.
Tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote na dunia,
Mhm. Mhm. Miongoni mwa watu wote wa dunia.
miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Ehe. Sema ameni kubwa.
Amen.
Kubwa.
Amen.
Barikiwe. Sefania sura ya 3 mstari wa 17, neno nasema Bwana anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kila mahali palipo na Bwana, napenda nimalizie kabisa Bwana Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Sema ninaye Mungu anayeweza kuokoa.
Ninaye Mungu anayeweza kuokoa.
Toa sauti, sema ninaye Mungu anayeweza kuokoa.
Ninaye Mungu anayeweza kuokoa.
Anasema atakushangilia kwa furaha kuu.
Kuu.
Atakushangilia kwa furaha.
Kuu.
Mungu wako mwenye nguvu ya kukuokoa atakushangilia kwa furaha kuu.
Kuu.
Lazima furaha kuu ikaonekane kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema atakutuliza kwa upendo. Sema atakutuliza kwa upendo.
Atakutuliza kwa upendo.
Sema amen kubwa.
Amen.
Jamani, upendo huo unamtuliza mtu, uongo kweli?
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Mtu akipendwa mpaka anakuwa anatulia. Yaani kile Kiswahili cha mjini anasema kama zuzu. Kwa nini? Kwa sababu amepata nini?
Upendo.
Upendo. Sema amen kubwa.
Amen.
Ukiona mtu ana vurugu vurugu ujue hajapata upendo. Sema amen kubwa.
Amen.
Au nataka nigonge sasa sigongi. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu akipata upendo anafanya nini? Anatulia. Sema amen.
Amen.
Anasema atakufurahia kwa kuimba. Yesu anakufurahia kwa ajili ya uimbaji wako.
Amen.
Alafu ngoja niwape siri nyingine. Hii ni ya waimbaji, lakini ni vizuri kila mtu ajue. Uimbaji unaleta kibali.
Amen.
Ngoja nirudie. Kuna mtu wanaosikitikia nini? Mkutano wa nini? Wa ibada. Yeye anasema atafanya nini?
Atawakusanya.
Atawakusanya. Sema amen.
Amen.
Ibada inapigwa vita. Si ndio? Hata nyumbani kwako ibada inapigwa vita. Halo.
Amen.
Alikuwepo mama mmoja, yeye akisema naomba tu, mume wake anamwambia njoo hapa ndo nataka nikusalimie. Kama ombi hamna kusalimia. Akianza maombi tu anasema njoo mama nani nakusalimia. Sasa wewe unanisalimia tu wakati wa maombi, kumbe ni adui anamtumia kumvurugia maombi. Ni nguvu ya giza. Sema amen.
Amen.
Na jaribu lolote haliwezi kuwa jaribu mpaka liwe la karibu. Neno jaribu maana yake karibu. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana watu wengi unakuta wengine wamelogwa na ndugu zao. Wamelogwa na nini? Na ndugu zao. Wengine wameharibiwa maisha na marafiki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwingine amepotezewa mwelekeo wa maisha yake na mume wake. Mwingine kapotezewa mwelekeo wa maisha yake na mke wake. Mwingine na watoto wake. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua atakapovuruga yule wa karibu kwako amekupata. Sema amen.
Amen.
Hata maisha, hata nini?
Maisha.
Nikupe siri. Hata nini?
Maisha.
Wewe unapambana na nini? Yaani unaposema unatafuta maisha, wewe unapambana na nini? Unatukumbukaga kweli hata umeme kwamba kuna umeme kanisani wa kuweka? Unakumbukaga?
Hapana.
Unajua ni kwa nini ukumbuki? So ukumbuki kwa sababu umpendi Yesu. Unampenda Yesu sana. Umeelewa? Usimenielewa?
Amen.
Si kwamba ukumbuki, unapambana na yale yanayokuzunguka. Hivi umeelewa?
Amen.
Eh?
Amen.
Yaani unapambana na yale ambayo unaliona hakuna sukari. Hakuna sabuni ya kufulia. Hakuna umeme. Unaona kabisa hakuna vocha. Yaani unapambana na yale yanayokufanya. Kwa yale yaliyo mbali huwezi kuyakumbuka. Ndio tabia ya mwanadamu. Hivi umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ndio maana kuna watu unaweza kukuta akasema, yaani mimi Yesu ukinibariki, ukifanya nini? Ukinibariki nitakutumikia, nitakutolea. Ghafla binivu kabarikiwa. Akibarikiwa tu anakuta nyumbani kwake, mlango ulikuwa uso wa kisasa, nabadilisha. Amesahau tena. Halo?
Amen.
Anakuta juu kumbe hakuweka nini? Hakuweka gypsum. Asante sana, kumbe mko vizuri. Hakuweka gypsum, anasema hapa ngoja niweke gypsum kwanza. Amesahau zile ahadi. Ndio maana kuna wakati mwingine adui anaweza akakupumbaza ukapoteza lengo. Sema amen.
Amen.
Ndio ile unakuta hata mtu wakati wa mafanikio, hata yaani ukimwambia toa fungu la 10 kwanza anaona anataka umpunguzie malengo yake. Yaani hayuko tayari kwa sababu pale ameshavamiwa. Unajua kuna wakati mafanikio yakiingia kwa mtu ni kama amevamiwa, yaani anachanganyikiwa, anashindwa. Ndio maana mafanikio yanapokuja, tuliza ufahamu na akili yako, afu piga magoti, mwambie Yesu nisaidie kwenye hili eneo niweze kushinda, niweze kufanikiwa, niweze kubarikiwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hello. Utakuta unaanza kukimbizana, nilipe kodi, nilipe ule nani kikoba, nifanye hivi. Unapumbazwa pale we, umeishiwa. Bado nasema chuma ulete, kumbe ulipumbazwa. Ukapoteza lengo. Kumbe umetuliza ufahamu wako, ukapiga magoti mwambie Yesu, katika hii haya mafanikio nataka Yesu unitende hivi, hivi, hivi. Ndio maana wakati mwingine sema amen kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna kitu kinaitwa budget na kuna kitu kinaitwa mpango kazi. Yaani lazima uwe mtu ambaye una vision, una malengo. Hata kama huna hela uwe na nini?
Malengo.
Uwe na nini?
Na malengo.
Kuna watu wana malengo baada ya kupata hela. Si umenielewa? Yaani wakati hana hela alikuwa hana hata mpango wa kununua bajaji. Ila amepata hela tu aisee na mimi nanunua bajaji. Hakuwa na mpango wa kununua bajaji. Ila alipopata tu akasema nanunua bajaji. Ulikuwa na mpango huo? Sema amen kubwa.
Amen.
Na kama ulisema unamtumikia Yesu, uliweka mipango ya kumtumikia Yesu? Sema wewe.
Amen.
Nikuulize swali gumu.
Ndio.
Ikawauliza hata waliookoka. Yeyote aliokoka, wengine mpaka watumishi. Labda angalau watumishi wanaweza kufaulu huo mtihani kwa sababu wana wito labda. Bwana Yesu atukuzwe.